Ni sehemu ya tatu, bado tupo na Ramadhani Mbwaduke. Mada yetu ni ile ile, mchezo wa Raja Casablanca dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kukumbusha tena kwa mara ya tatu, kama ilivyo sehemu ya tatu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilipoteza mabao 3-1 dhidi ya Raja Casablanca, lakini haibadilishi chochote. Wekundu wa Msimbazi Simba na Raja Casablanca ndizo timu ambazo zimefanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye upande wa kundi lake. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kutamatisha na hii nadhani ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho katika mchezo wa Raja dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam. Yes. Yeah.
Baada ya haya matokeo, Simba amekutana na wakubwa wenzao na thamani imeonekana ya aliyeshika nafasi ya kwanza na wewe kwa nini umeshika nafasi ya pili. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema hivyo.
Yeah. Yes.
Kuelekea katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba wanatakiwa nini wafanye ili wawe bora zaidi?
Yeah.
Maana wanakwenda kukutana na timu ambazo ngumu kweli kweli, zimepevuka kama wao.
Yeah, neno la mwisho hapo umelihitimisha vizuri. Zimepevuka kama wao.
Yes.
Simba ni wazoefu wa michuano hii.
Ndio.
Mwaka 2018 19 walishia hatua ya robo, wakatolewa na TP Mazembe kwa Mkapa hapo, wakati unaitwa Uwanja wa Taifa ilikuwa suluhu.
Yeah. Ndio.
Walipoenda Lubumbashi wakafungwa 4-1.
Okay.
Mwaka 2020 21 waliingia tena robo wakakutana na Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini wakafungwa 4-0.
Ndio.
Kwa Mkapa wakashinda 3-0. Wakatoka kwa tofauti ya mabao ya jumla ya 4-3. Msimu huu wapo tena robo finali. Wamefuzu baada ya kufikisha pointi 9, vinara wa kundi Raja wakiwa na pointi 16, si ndio?
16, yes.
Lakini kikubwa zaidi kilichoongezeka kwa Simba ukilinganisha na Simba za mwaka 2018 19 na 2020 21 ni idadi ya mabao. Simba ya 2018 19 ilifuzu kwenda robo finali ikiwa imefunga mabao 6.
Ndio.
Simba 2020 21 ilifuzu ikiwa imefunga mabao 9. Simba hii tayari imeshafunga mabao 10 kwa sababu bao lofunga Baleke ni bao la 10 katika hatua ya makundi msimu huu. Sawa, wanakwenda robo finali. Jambo mojawapo ambalo nadhani ni la msingi kwa benchi la ufundi kulizingatia ni kutengeneza timu yao katika mazingira yote uwanjani pindi wanapokutana na mpinzani wa aina ya Raja. Hapa nitafafanua kidogo.
Yes.
Unajua katika mechi zote hizi kabla ya mechi hii waliopoteza kwa mabao 3-1, Simba mechi zote wao ndo wamekuwa kitawala zaidi mpira uwanjani.
Ndio.
Hata pale walipofungwa, nitakukumbusha mechi dhidi ya Horoya ambao walifungwa 1-0, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 55.
Yes.
Mechi dhidi ya Raja kwa Mkapa waliofungwa 3-0, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 65.
65, yes.
Mechi walioenda kucheza dhidi ya Vipers Uganda ikaisha 1-1.
Ndio.
Possession, umiliki wa mpira ulikuwa 50-50, hawakuzidiwa. Mechi iliyochezwa Dar es Salaam, Simba walimiliki mpira kwa asilimia 64. Sawa. Mechi dhidi ya Horoya, Simba wakamiliki tena mpira kwa asilimia zaidi ya 60, si ndio? Kwa hiyo umiliki wa mpira siku zote walikuwa juu.
Yes.
Lakini sasa wakakutana na mechi ambayo umiliki wa mpira upo kwa mpinzani. Mpinzani amemiliki mpira kwa asilimia 62. Simba wakaonyesha udhaifu mkubwa hapa, kwamba kumbe wanapokutana timu ambayo inamiliki mpira zaidi, ina kasi zaidi, wao wanakuwa kwenye maeneo mengi wanakuwa chini.
Ndio.
Kwa mfano, mfumo wao unatumia 4-1-4-1 uliwataka pindi wanaposhambulia katika transition kutoka kuzuia kwenda kushambulia, basi waende kwa wingi katika lango la wapinzani, kwa sababu wale viungo wanne washambuliaji wakiwemo wa katikati wale wawili ambao wanakuwa ni very creative, wabunifu, wote watakiwa kuongeza idadi kule, anaungana na Baleke, lakini pia wengine wa pembeni hapa tunazungumzia Kibudi, tunazungumzia Chama, nao waingie wakiungana na Ntibazonkiza na Mzamiru.
Ndio. Ndio.
Unaona hapa idadi inakuwa kubwa, lakini wao mara nyingi walipokuwa wakishambulia hawawi kwa idadi kubwa, wanazidiwa na wapinzani. Hapa tunazungumzia sasa akina Ismail Mokadem na wenzake. Kwa hiyo Simba ndio maana unaona hakuna shuti walilopiga kati ya mashuti 8 waliopiga, walilipiga ndani ya eneo la Raja.
Ndio.
Huu ni udhaifu mkubwa, wanatakiwa wafanyie kazi, kwa maana kwamba watakutana timu tata, timu za wachezaji wa kaliba ya Raja Casablanca, kwa maana kwamba wana uwezo alafu ni vijana wanakimbia mno, wana kasi na wana mbinu mno, basi lazima waongeze umahiri hapa, waongeze ufundi, waongeze umakini katika kuingia kwenye eneo lao, kwa sababu ukienda mara nyingi ndio unatengeneza uwezekano wa kufunga. Sio hilo tu, pia katika kuzuia wanatakiwa wawe sharp katika kujiongeza idadi katika kuzuia, lakini wanapokuwa wengi pia basi wawe makini katika kuzuia huko, kwa sababu lipo bao kwa mfano ile la kwanza amefunga Hamza Kaba. Simba kwa idadi walikuwa wengi, Onyango, Inonga na wachezaji wengine, alikuwepo nafikiri pamoja na Gadieli Kapombe, yaani walikuwa wengi, walikuwa wanne dhidi washambuliaji kama wawili mmoja akiwa mbele haba.
Ndio.
Lakini mwisho wake wao wakiwa wengi, tunaita overloads, kuwa na idadi kubwa katika eneo la uwanja kuliko mpinzani, lakini bado wakafungwa kwa sababu kulikuwa kama na kutegeana fulani. Onyango anaona kama Manula atakuja kuchukua mpira, alafu Manula anajua Onyango atatekeleza majukumu yake kiulinzi. Maeneo kama yale kwa kawaida tunasema safety first, usalama kwanza. Utoe tu mpira alafu mnajipanga mnaokoa.
Ndio.
Au kipa afike uchukue. Vyovyote vile. Lakini wametegeana, mwisho wake wakafungwa bao ambalo pengine tunaweza kusema halikuwa gumu kwa Raja, lile bao la kwanza, kwa sababu Simba walikuwa na nafasi kubwa ya kuucheza ule mpira. Haya ni maeneo pia ya kufanyia kazi, kwa maana kwamba wanapozuia basi wakiwa wengi, huo wingi wao watekeleze majukumu sahihi ya kiulinzi ambayo tunasema usalama kwanza, mambo mengine baadaye. Lakini pia kingine wawe na plan B. Kwa mfano unakuta katika mechi zilizopita Chama ndo anaonekana kama ndo brain ya timu. Chama katika mechi zilizopita kabla ya mechi hii waliofungwa 3-1 kule nchini Morocco, Chama alikuwa amepiga pasi 226.
Yes. Ndio.
Katika hizo pasi 165 sasa na asilimia 73 kwenye eneo la wapinzani. Chama alikuwa amefunga mabao manne, ikiwamo moja la free kick, yani mipira kutenga mawili, moja la free kick, lingine la penalty na mengine open play.
Ndio.
Lakini katika mechi hii Chama ameshikwa, kapiga pasi 24 tu na timu nzima inaonekana imeshikwa. Kwa hiyo lazima mwalimu pia atafute plan B katika eneo hili. Wakiyafanyia haya basi wanaweza kupata matokeo mazuri na hatimaye kutimiza lengo lao la kwenda hatua nusu finali, kwa sababu uwezo wanao.
Ndio. Ndio.
Simba wako vizuri, ni swala tu la kujipanga namna kuwakabili hao wapinzani.
Ndio.
Kingine wajue wanapocheza na wakali zaidi, basi wakati mwingine wajue jinsi ya kusafa, kucheza kwa kupaki basi inapobidi, sio kufunguka tu kufunguka katika maeneo ambayo mnaona kabisa mnaweza mkadhurika.
Ndio.
Haya pia ni mazuri ya kuzingatia ili mwisho wa siku katika mtoano robo finali wapate mafanikio.
Yes, yako mengi ya kuzingatia, lakini miongoni mwa hayo umepata pia kusikia kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke ya kwamba Simba nini hasa wanatakiwa wafanye ili waweze kufanya vizuri katika hatua ya robo fainali. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya kupata huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili ndani ya wiki moja mizigo kutoka China kuja Tanzania. Usihangaike wala usipate shida ya kukwama kwa bidhaa zako mara kwa mara kuchelewa kufika nchini. Huru Express Air Cargo ni kiboko na wanatatua kwa wakati zaidi. Nikwambie tu nyuma kamera ni Brian James, mimi naitwa Nicholas John, lakini punde tutakuletea pia uchambuzi madhubuti kweli kweli wa mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe kutoka pale Kongo. Usibanduke. Bye bye.